Aliyekuwa anaugua akipona ugonjwa wake, imani yake haiteteleki kama yule ambaye hajawahi kuugua. Watu wakienda msibani, kuna watu wa aina tatu wanaoenda msibani. Watu wengine wanaenda msibani wanalia kwa sababu aliyekufa wanamfahamu. Kuna watu wengine wanalia kwa sababu wanakumbuka misiba yao, sio kwa sababu wanalia kwa sababu ya ule msiba. Hapana, wanakumbuka misiba yao. Watu wa aina ya tatu wanalia kwa sababu wanaona huruma. Wanafikiria vile watoto watakuwa yatima, wanafikiria vile mama yule ataitwa mjane, wanafikiria ule ukoo utamfukuza huyu mama, utawafukuza hao watoto. Wanaanza kulia msibani. Kwa watu wa aina tatu wako msibani. Na ndivyo tunavyoona kilio cha Yesu Kristo hata kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, tunaona Yesu amelia mara tatu. Achana na ule utoto wake, lakini alilia mara tatu kama walivyo watu wa aina tatu misibani. Alilia mara ya kwanza rafiki yake Lazaro alipokuwa amefariki. Alipoenda msibani, maandiko yanasema katika Yohana ile sura ya 11 mistari ya 35 na kuendelea, akatoa machozi. Na msibani kuna watu wa aina mbalimbali. Unapolia kuna wengine wanakaa vikao. Na ndio maana misiba mingi ya makabila mengi ya Kiafrika ndio siku ambayo wanakaaga na vikao vya kujadili familia, vya kujadili ule ukoo, vya kujadili aliyekufa alikufa ugonjwa gani. Wanakaa kwenye kona wanajadili ugonjwa wa aliyekufa ambao hautamsaidia chochote. Hasa msibani, kama watu wa aina hiyo, hata Yesu alikuwepo, alipitia hayo. Alipofika kwenye msiba wa Lazaro, analia kwa sababu ya rafiki yake Lazaro amefariki. Watu wengine wakakaa vikao, wakasema isitoshe huyu mtu alikuwa anamjua sana, lakini kwa nini hakuja mapema? Maana alipigiwa simu, aliambiwa kwamba rafiki yako Lazaro hajiwezi, anaumwa, lakini akakaa siku nyingi. Alafu baadaye ameambiwa habari za msiba. Yesu hakuja siku hiyo hiyo msibani. Alikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ndipo akaja msibani. Alafu amefika msibani, anamtafuta rafiki yake, anasema tayari tumempumzisha, yuko kaburini. Jamaa Yesu anasema naomba mnipeleke huko makaburini nikamuone rafiki yangu. Unajua alichojibiwa? Akaambiwa kwamba ananuka. Kuna watu wanakusahau ukifa, ghafla wanakusahau, hawahitaji tena upone. Kuna ugonjwa mwingine unaweza ukamsumbua mtu na watu wanauzoelea, wanasema huu ni ugonjwa wa familia, huu ni ugonjwa wa nyumbani kwetu, huu ni ugonjwa wa ukoo. Kwa nini? Kwa sababu wanaona unanuka. Leo Bwana amenipa kibali cha kusema na wewe kwa dakika chache. Somo alilonipa linasema nguvu ulionayo, au nguvu ya ulicho nacho, nguvu ya ulicho nacho. Somo linaitwa nguvu ya ulicho nacho ndiyo nguvu ya matokeo tuyaonayo. Nguvu ya ulicho nacho ndiyo nguvu ya matokeo tuyaonayo. Nguvu ya ulicho nacho ndiyo matokeo ya nguvu tuionayo, au ndo nguvu ya matokeo tuyaonayo. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10. The Second Corinthians chapter 12 verse 9 to 10.
Biblia inasema mahali pale, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuri na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo, kwa wasomaji wa maandiko, alikuwa na tatizo. Na tatizo lake kubwa la Paulo lilikuwa ni ugonjwa wa kibiongo, alikuwa mlemavu. Hivyo basi mahubiri yake alikuwa anajikosesha amani mwenyewe. Anapopita mahali anahisi watu wanamcheka. Anapohubiri mahali anahisi watu hawamuelewi, kwa sababu alikuwa na ulemavu. Pamoja na ulemavu huo, Paulo hakuwahi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo kama mitume wengine wengi wakubwa tuliowasikia kwenye Biblia, ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, walikaa na Yesu kwa miaka 3 wakiwa darasani, lakini Paulo hakuwa miongoni. Hivyo mitume wengine walikuwa wanamchukulia Paulo kwa dharau kubwa. Paulo alifanya miujiza mikubwa ya kuwaokoa na kuponya wagonjwa wengi, lakini yeye mwenyewe alikuwa hajapona ugonjwa wake. Ndipo anaandika katika maandiko hii, kitabu cha waraka huu wa pili wa Korinto sura 12 tuliyosoma, anaandika habari ya udhaifu alio nao, anaandika habari ya mateso aliyo nayo. Anasema huu udhaifu, inawezekana nashindwa kuhubiri vizuri kwa sababu watu wananiona vibaya. Kama vile wakati fulani unavyoonekana unafikiri ndivyo na Yesu anavyokuona. Kumbe nguvu ya ulicho nacho ndiyo nguvu ya matokeo tuyaonayo. Paulo akawaambia watu na akawahubiria watu habari za udhaifu walionao. Ndipo tunaona hapa mahali anazungumza habari za udhaifu, lakini Mungu anamwambia neema yangu inakutosha. Huo udhaifu ndio ninaopendezwa nao. Huo udhaifu ulio nao mimi napendezwa nao. Kwa ulemavu ulio nao, kwa ugonjwa ulio nao, kwa mateso ulio nao, mimi Mungu ndio napendezwa nao. Maana kwa udhaifu ulio nao ndio nguvu yako. Watu wanapokudharau, umekuja na kibiongo, umesimama madhabahuni, watu wanasema huyu hawezi, kumbe ndipo Yesu anakuwezesha ili wao wamuone sawa sawa. Nguvu ya ulicho nacho ndio nguvu ya matokeo ambayo wanadamu wanayaona. Paulo anahangaika, analia usiku na mchana, anamwambia Mungu, tafadhali niangalie, kumbuka, ondoa mateso nilio nayo, ondoa maumivu nilio nayo, ondoa ulemavu nilio nao. Lakini Mungu anasema neema yangu inakutosha, neema yangu inakutosha. Usihangaike na hayo, usihangaike na hayo mateso ulio nayo, usihangaike na kibiongo, hangaika na mimi, maana neema yangu inakutosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Paulo anapolia, Mungu anamtia moyo, Mungu anamtia nguvu. Unajua, Paulo alikuwa analia kwa sababu alijua anaonewa, alijua anasemewa vibaya, alijua akifika mahali akisimama watu wanamuona yeye ni nini? Ni dhaifu. Kama vile ambavyo mimi na wewe tunajiona. Unafikiri kwa sababu ulitoka mahali fulani, uko mahali hapa umekaa na kaudhaifu kako, badala ya kuchangamka uende mbinguni, wewe unasema na lile lilinitesa. Umeendelea kushikilia mateso Ni historia. Leo ndio siku tunayoishi, kesho hatuijui. Cheza na leo. Leo changamka, leo fanya huduma yake, leo jitoe sawasawa, maana leo iko neema ya Mungu. Paulo anaona haya ni mateso, anamwambia Mungu, Mungu nisaidie, huu udhaifu unitoke. Mungu anasema neema yangu ya kutosha, wala sio ugonjwa huo, wala sio mateso ulio nayo, ila neema ya Mungu inatutosha. Jamaa mmoja alikuwa na wivu, alikuwa na jirani yake asiyempenda, na yeye ameokoka, anasali sawa sawa, anaenda kanisani. Lakini yule jamaa alikuwa amejaa wivu, akatokewa na malaika siku moja. Malaika akamtokea yule jamaa akasema, ndugu yangu, omba chochote ukitakacho, lakini jirani yako nitampa mara mbili ya hicho ulichoomba. Jamaa na wivu, hampendi jirani, wanagombana. Kama vile wewe mwingine unayenisikia hivi sasa, inawezekana kabisa unaye adui, ama adui wa kanisa, adui wa kwako wa familia. Sasa malaika anakutokea anasema, omba chochote utakacho, lakini jirani yako nitampa mara mbili ya wewe ulichopa. Jamaa akajitengeneza suruali vizuri, akasema, oh malaika, wewe kweli uko vizuri. Kwa jirani yangu huyu ninayegombana naye unataka umpe mara mbili ya utakachonibariki. Malaika anasema ndio, omba chochote chochote. Kama unataka gari wewe omba, kama unataka nyumba nzuri wewe omba, kama unataka mume mzuri omba, mke mzuri wewe omba, lakini omba chochote, ila mwenzio nitambariki mara ngapi? Mara mbili ya utakachokuwa nacho. Jamaa hasira ya kumchukia jirani na wivu alionao, akamwambia malaika, sasa ngoja nikwambie malaika, naomba unitoe jicho langu moja. Akijua mwenzie atatolewa yote. Haleluya. Unitoe jicho moja, akijua jirani yake asiyempenda atatolewa na macho yote mangapi? Mawili. Malaika akasema, kumbe akili yako ndogo sana. Nilijua unasali kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kumbe unataka wengine wafe. Unajua kuna makanisa yanakuombea ili kanisa life. Kuna kanisa limekaa mahali linasubiri kanisa life. Maana malaika amesema omba chochote, anasema ninaomba jirani yangu afe. Kuna mtu tu amekaa, wewe unapoendelea anatamani ajinyonge kabisa, maana anaona hii shughuli kwa nini inaendelea? Nilifikiri hawa watu watafia njiani, kumbe bado wanaendelea. Oh, kazi inaendelea katika jina la Yesu. Nguvu ya ulicho nacho ndiyo nguvu ya matokeo ama watu wanayaona. Wakati wengine hawapendi uvae hata suti baba, hawapendi hata uvae tai, walitamani uchakae kabisa, kiroho kife kabisa. Kwa nini huyu amefanya hivi? Kwa nini? Lakini wanapofikiria mabaya, Bwana anasema kwa udhaifu wako neema yangu inakutosha. Hata kama wewe ni dhaifu, nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha, nitatembea na wewe. Wakati wa jangwani niko na wewe, ukiona kiu nitakupa maji kwenye ile milima. Wewe ukiona njaa nitaleta kwale, utakula. Kutoka anasema wakati wa jioni mtakula nyama. Kutoka ndivyo anavyosema. Wakati wa jioni mtakula nini? Mtakula nyama. Nyama hatupikagi pikagi tu hata mchana. Hapana. Mchana wageni ni wengi. Rafiki wa watoto zako ni wengi. Utawatamaliza nyama mchana. Haleluya. Tunapika jioni.
Nimeidaka kwa jina la Yesu. Unapika jioni wakati watu ni wachache wanaokuja kutembelea nyumbani. Sikiliza muumini, na wewe unayenisikiliza huko uliko, usile sile ovyo vyakula kwa watu, kwa sababu Biblia inasema hivi, utakapofika kwenye hiyo nyumba ukila chakula, ponyeni wagonjwa wote. Ndivyo Biblia inavyosema. Sasa kama kaupako kakuponya wagonjwa akapo, usile sile ovyo. Lazima ukila uponya. Unasema imeandikwa wapi? Kamuuliza Ibrahim. Ibrahim alipomkaribisha malaika, malaika akafika kwa Ibrahim. Ibrahim akamuita Sara mkewe, akasema Sara. Sara akaitika, abe baba, niko jikoni huko. Okay, njoo andaa koini ya chakula hapa na mbuzi achinjwe. Malaika alipokula, unajua alikula chakula akasema sasa unajua ukila unaweza ukatabiri, ukila unaweza ukaombea vizuri, ukila unaweza ukafanya chochote kizuri. Unajua yule malaika aliposhiba akasema okay, Ibrahimu muite tena mke wako akae hapa. Mke wake akaja, alipokuja akasema ndio, na wewe Ibrahimu upo hapa? Nipo hapa. Sikia ni Mungu asemavyo. Nini? Amekula. Malaika akasema hivi, majira kama haya mwakani utakuwa umepata nini? Mtoto. Kwa nini? Usile kama uombei. Marufuku kula kama uombei wa Bwana. Haleluya! Neema ya Bwana inatutosha. Haijalishi watu wanakuoneje, neema ya Bwana inakutosha. Haijalishi huna gari, huna baiskeli, huna nyumba, huna kiatu. Mimi nasema huna nguo, vyovyote ulivyo, huna chakula, hata mchana wa leo huna uhakika, hata kesho huna uhakika, hujui kesho itakuwaje. Mimi nakwambia neema ya Mungu inatosha. Tembea na neema ya Mungu. Unajua kuna wakati watu wengine wanakuonea wivu hata kama huwajui. Hawakujui, wamesikiaga tu habari kuna mzee fulani pale, tena ndio mwenyekiti wa pale. Wameanza kukusemea huko, wanakuchukia hata hawajakuona, hawakufahamu, wamebeba hasira. Wewe sema tu, pamoja na udhaifu huu, neema ya Bwana inanitosha. Neema ya Bwana inanitosha. Haijalishi watu wanaandamana kwa ajili yako, wewe andamana kwa ajili ya Bwana. Usiandamane kwa ajili yao, maana hawatakusaidia wewe. Hawana mbingu ya kukupeleka, hawana mahali pa wewe kukutuliza. Ni Mungu peke yake. Ukiona wanang'ang'ana na wewe, wewe ng'ang'ania kwa Yesu. Ukiona wanalia lia na wewe, wewe mlilie Yesu. Ukiona hey! Ukiona wanakamata kamata shati, wanataka urudi nyuma, wanakurudisha nyuma, wewe sema na kuachia na koti, alafu rudi mwenyewe. Haleluya. Mimi nasemaga kwa watu, usiweke mtu moyoni, atakuua. Mungu anashughulika mwenyewe. Hebu mpigie jirani yako, mpe tano jirani yako, mpe tano jirani yako, mwambie Mungu anashughulika. Mwambie Mungu yuko kazini. Mungu anapumzika? Hapumziki mpaka kieleweke, maana neema inatosha. Paulo alipoambiwa hivyo, akasogea mbele za Mungu akasema, kumbe kazi yangu ni moja, ni kumsema Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Ndipo akasema katika udhaifu wangu, ule mstari wa 10 anasema hivi, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Amen.
Baadaye akakubaliana nalo. Napendezwa na matusi wanayonitukana, napendezwa na majina walionipa, napendezwa na vile wanavyonidharau, ufidhuli napendezwa navyo kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Ukijua unayemwelekea, oh, mimi nakwambia hutaona aibu ya kile ulichokibeba. Udhaifu wako Bwana anayo neema ya kukushushia. Utaonekana bora kwa sababu neema ya Mungu umeiruhusu iingie ndani yako. Wakati wengine wanaandamana, wanafunga na kuomba ili wewe usifike mbali, wewe funga na kuomba kwa ajili ya Bwana. Utafute uso wa Mungu, usitafute kugombana na mtu. Acha kugombana na mtu, maana hawa watu ni michosho tu, wanatupotezea muda tu. Kuna elimu ya uzuri, kuna elimu ya wema. Biblia inaposema mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Haisemi mke mzuri. Na sisi wanadamu tunatafutaga wake wazuri, hatutafuti wake wema. Sasa wema umebeba vitu vitatu. Umebeba umilele, umebeba ndani yako, umebeba na nje kwako. Huyo ni mwema. Lakini uzuri unatengenezwa hata na mafuta ya tunduma yanaweza akatengeneza tu uzuri. Hata vidonge unaweza ukameza, uzuri unatengeneza. Ngozi inakuwa laini. Uzuri unaweza ukaenda saluni ukatengeneza. Uzuri ukatumia gari kali kabisa. Utakapobarikiwa, utakapofanikiwa, acha kuwatambishia watu. Bwana akikuinua, oh, tumika kwake moja kwa moja. Si ukakaa ukasema wewe si ndio uliyenitesa, ngoja ni zamu yangu sasa. Na kama kungekuwa na tope jirani, anaenda anafungulia haraka, anakanyaga zile tope, anamchafua mtu. Neema ya Bwana yatutosha. Haijalishi tukoje, familia zetu zikoje, watu wanatuoneje, ndugu zetu, majirani wanatuoneje, tuangalie msalaba wa Yesu Kristo. Unaweza ukamtukana huyu leo, kumbe ndiye baba yako wa kiroho, kumbe ndiye anayefaa kwenye maisha yako. Utukufu una yeye Bwana. Kesho yetu hatuijui. Leo tunaweza tukawa hivi tulivyo, tukahesabu tu wachache, lakini Bwana nao watu wengi. Usije ukaleta kiburi kwa sababu ya uchache, ukasema kwani mimi nisipokuwepo pale hapatafanya chochote. Kwa sababu ya uchache, Bwana nao watu, ataendelea kuleta watu. Na Bwana tupe neema. Haleluya. Naomba usimame. Wakati naendelea kuongea, niombe na mtu mmoja akiwa hapo hapo alipokaa. Huyu mtu ana tatizo la tumbo lake, nadhani ni miaka 3, 4, 5 mpaka 6 hapo, miaka mingi, 3 mpaka 6. Tumbo lake upande wake wa kushoto, maeneo haya linamsumbua sasa hivi, ni miaka hiyo niliyoitaja. Kama unaweza na unalo hilo tatizo, nyosha mkono wako. Una tatizo hilo nililolisema? Yes, maana ni hapa, ndio ni pote hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uishie milele. Nguvu za giza mliopata nafasi ya kuingia, katika jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, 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 toka, uwe mzima. Haya, ninatengeneza sasa sehemu zote za kiuno, sehemu zote za tumbo, sehemu zote za mbavu, kwa jina la Yesu ninatengeneza. Haya, moja, tengeneza; mbili, tengeneza; tatu, tengeneza. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu, pokea muujiza wako na uwe mzima kuanzia sasa. Amen.
Yesu Kristo ndiye Mungu wetu. Hakuna mapepo, hakuna majini, hakuna uchawi unaosimama kwako. Kwa kuwa neema yako Kristo ndiyo inayotutosha. Imtosheleze binti huyu. Ninamfungua kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, pokea muujiza. Haya, pokea muujiza. Haya, pokea muujiza. Haya, pokea muujiza. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Kwa jina la Yesu. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Uwe mzima. Tumbo lako lisikusumbue tena. Amen. Wakati unakuja hapo mahali palikuwa panauma, hivi sasa cheki panauma. Fanya kile ambacho ulikuwa ufanye.
Kama ukishindwa kuinama, inama.
Inama. Unisikusikii?
Hapaumi tena.
Eh?
Hapaniumi tena.
Hapa kuumi tena. Mama Buya, mshike nyuma. Una akili, mshike hapa. Mshike hapa. Mshike la mama Buya.
Hata ninavyokuja nilikuwa naumwa, nilikuwa nasikia nina homa sana, nimelala naumwa sana usiku, sikutegemea kama naweza nikafika hapa na nikasimama nikaimba. Nilikuwa naumwa sana.
Amen. Mungu mwema, mshike kiuno chake huko. Baba, ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo, ugonjwa huu usiwepo tena katika maisha yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana, umenijulisha mwisho wangu, kiasi cha siku za utumishi wangu. Nijulishe udhaifu wangu. Tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri, maisha yangu ni kama si kitu kwako, e Mungu wangu.
Binadamu ni kama kivuli, hufanya ghasia kwa ajili ya ubatili, huweka akiba,
Wala hajui ni nani atakayechukua. Oh, oh, oh.
Umetenda Bwana, twashukuru. Umetenda Bwana, umetenda Bwana, twashukuru. Umetenda Bwana.
Nashukuru Bwana umetenda toka mwanzo, Bwana umetenda. Ninashukuru Bwana umetenda toka mwanzo, Bwana umetenda. Hata nilipoianza safari nilianza na wewe, niliposongwa na magumu nilisonga na wewe. Hukuruhusu nikate tamaa, ukaenda na mimi, hukuniacha niangamie mbele ya watesi wangu. Bwana.